Mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali amesema hakuna pingamizi kwa wanawake kumiliki ardhi, wanachopaswa ni kufuata utaratibu na sheria na miongozo iliyowekwa. Ndugu Abdalla amesema hayo Samaili Gombani wakati akifungua mafunzo ya umiliki wa ardhi kwa wanawake yaliyowashirikisha wanawake na maafisa kutoka Kamisheni ya Ardhi ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya PESEO. Amesema wanawake wana nafasi nzuri ya umiliki wa ardhi kutokana na jamii hiyo kuwa ni kubwa na ndio wanaopambana katika uzalishaji wa maeneo tofauti.
Ninachokuombeni wananchi ni kwamba hasa wanawake, hakuna kipingamizi chochote kwa nchi yetu hii mwanamke kumiliki ardhi. Hakuna kipingamizi hicho. Tunapotaka kumiliki ardhi, tufuate taratibu za kisheria, miongozo, ili kusudi kumiliki ardhi hizo, kusudi sasa kuweza kuepukana na migogoro mbalimbali.
Mapema akielezea lengo la mafunzo hayo, mratibu wa mradi wa umiliki wa ardhi na katibu wa Jumuiya ya PESEO Juma Saidi Ali amesema ni kuwapa elimu wanawake ya kuwajengea uwezo na ujasiri wa kudai hati miliki za ardhi,
ili kuwapa elimu zitakazowajengea uwezo wa kudai hizi hati miliki za umiliki wa ardhi katika maeneo yao mbalimbali wanayotoka.
Akiwasilisha mada ya umiliki wa ardhi, afisa kutoka ofisi ya mrajisi wa ardhi Pemba, Yusuf Hamadi Kombo amesema tatizo la wanawake kukosa kumiliki ardhi ni uelewa mdogo juu ya umuhimu wa umiliki wa ardhi. Kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo amesema elimu walioipata itawakomboa kiuchumi.
Mfanya mwanamke kuweza kujiamini. Endapo ardhi utaisajili, utaishi kwa kujiamini na kutokuwa tena tegemezi. Humfanya mwanamke awe na msingi bora katika maisha.
Unapokuwa na ardhi yako uhakikishi kama una hati miliki. Unapokuwa na hati miliki inakuwa tayari huu mgogoro ambao si pako si ni nini unakuwa utaondoka, kwa sababu tayari utakuwa una ushahidi kama hati yangu miliki hii.